Kabisa, ndio kabisa. Msanii, niambie.
Aha. Niko poa.
Uko salama?
Niko salama kwaje?
Safi kabisa.
Mimi niko poa.
Ehe.
Tunashukuru Mungu anatulinda vizuri.
Safi.
Eh, bwana.
Nilikuwa nina swali ya kwamba wacha nikuulize.
Mhm. Aha.
Kwa siku mtu anakojoa mara ngapi?
Kwa siku mimi kwa siku naweza kujoa hata mpaka 20. Hii maana kama unakunywa chai au maji lazima unaweza kujoa hata mpaka 20.
20.
Nategemeana na vile unakunywa maji.
20, 10 ukijumlisha na 10 ni 20, si ndio?
Mm, eh.
Wacha nikwambie.
Mhm.
Ukikojoa mara 20, wewe ni mgonjwa.
Mhm. Hapana, haiwezi kuwa mgonjwa juu kunywa maji kwanza naenda kwanza ikipita mfupa.
Ehe.
Kwa hiyo unaendelea ukikojoa.
Ehe. Sawa, sasa wacha nikwambie ukweli kwa sababu wewe sio mkweli, unadanganya.
Eh. Mhm.
Mtu anakojoa kwa siku mara tatu, ikizidi sana mara nne.
Mhm. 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 Hapana, wewe haukunywi maji juu maji ni afya.
Maji ni afya.
Eh, maji ni afya.
Unaweza amka uoshe uso, unawe uso kabisa na ukojoe, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukishatoka kukunywa chai, utakaa muda kidogo utakojoa, sawa?
Mhm.
Hiyo si itakuwa mbili.
Mhm. Yeah.
Utakaa tena kabisa mpaka utakula lunch, utakojoa ya mchana, tena imeenda imesogea kabisa.
Mhm. Mhm. Hapa.
Wacha nikwambie, tena imesogea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utakojoa jioni wakati umeshakula lunch na uende kulala.
Mhm.
Hiyo itakuwa ni shwa kabisa.
Mhm. Wewe unasema mara ngapi?
Mara nne.
Ai,
Ikizidi sana ni nne, maana nilikuwa nasema ni mara tatu.
mara nne ni kidogo. Maana kama unakunywa maji, kama unakunywa hata mtungi moja mzima ya maji, unaleta mpaka 10, mpaka 20.
Sasa kwa nini ukunywe maji mingi? Na unafaa kukunywa maji kidogo, ile size yenye umeshakunywa asubuhi, ama hauna kiu tena unaachana na maji.
Kunywa maji, kunywa. Mm.
Kwa nini ukunywe tena maji?
Ah, maji si ni afya.
Maji ni afya.
Maji ni afya.
Unakunywa hata kama usikii kiu.
We kunywa juu ati kuna wagonjwa wengine.
Kuna mkweli atakuja kutuambia ukweli ama yeye ataweza tuambia ukweli.
Eh.
Na jamaa hebu tokea kwa sababu ukweli tunashindwa hapa.
Hey, nimetokea sasa.
Kuja sasa tubishane na huyu jamaa, kuja.
Kamu.
Kwa sababu wewe mimi nimekwambia wewe ni mwongo kwa sababu mtu akikojoa mara
Mm.
Kwani nyinyi anasemaje sasa?
10, ati huyu jamaa anatuambia kwa siku mtu anaweza kojoa mara 20.
Eh.
Huyu si ni uongo?
Aha.
Hata alafu hiyo ni ugonjwa pia. Hebu tuambie ukweli.
Hey. Huyu ndio ako na ukweli. Wewe ako na uongo sa.
Hey.
Anajua ni nini?
Huyu ndo ako na ukweli. Huyu ndo ako na ukweli.
Eh, sema kwani anzeni sasa kwanza
Mm.
Mimi nimemwambia huyu jamaa mtu akikojoa mara 20 huyo ni mgonjwa, tena ni mgonjwa sana sana kabisa.
ni. Eh. Mhm. Nimegonjwa sana aje sasa.
Kwa sababu unawezaje kukojoa mara 20?
Eh.
Kwani hiyo ni nini? Kwani hiyo ni bomba iliyotoboka?
Nakunywa.
Mara 20.
Eh.
Koja ni kwa hiyo mtu ndio ako na afya. Mm?
Mtu anakuwa na afya. Wacha nikwambie
Mm.
Hiyo mtu ndio ako na afya.
na we, sikia, sikia, sikia.
Mm.
Mm.
Mkitaka ukweli
Mm.
Wewe daktari.
na hawa pia wanasikia.
Eh.
Mm.
Mimi daktari ya. Na hawa wanasikia, hawa wenye wako huku wanasikia.
Wewe ndio daktari. Aha. Aha.
Wacha niwaambie ukweli. Mtu anakojoa kwa siku mara tatu, ikizidi sana ni 4.
Mhm.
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 Mnaelewa hiyo?
Mhm.
Na msibishe.
Mm, nakusikiliza baba.
Ndugu, wewe unabisha bado.
Mm.
Aha. Sawa.
Lakini jamangu, wacha tulia.
Ah, ngoja ngoja. Ehe.
Wewe umesema ni mara 20 na kuna wenye watatuambia ni mara 4 ama ikizidi sana, nisitoe uongo sana, ni mara 5 basi.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho.
Ah, kukojoa unakunywa maji eti ndio maji ni afya, ndio usiende hospitali usiambiwe maji ndio imepungua kwa mwili.
Sikiliza.
Ndugu, wacha niwaambie, ndugu yangu huyo mwenye anatuangalia, hawa majamaa wako na uongo, hawa.
Hapana.
Hawa.
We tusibishane, hawa wako na uongo.
Ngoja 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 wazito wazito.
Unawezaje kujua mara 20?
Ona kuangalia hii. Eh?
Wana wale tulia, wacha nikwambie.
Eh? Sikilizeni. Mtu akukojoa siku yote. Siyo mtu ako na afya wazito.
Hakuna afya iliyokuwa nayo.
Afya, afya,
Eh?
Hakuna afya iliyokuwa nayo kwa sababu
Hey, wazito.
afya.
Wacha nikwambie nyinyi wazito.
hakuna, kwa sababu kitu ya kwanza unaangalia, kwa sababu ukienda yenyewe kama saa yote unasikia tu kukojoa wewe sasa, na wewe sio je, wacha niwaulize kitu kingine nimekumbuka.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kama hutumii maji sana na hukunywi chai sana, umekunywa tu mara moja, unaweza kojoa mara ngapi?
Mm. Mm. Mm.
Sema ukweli. Sema ukweli kabisa.
Kama umekunywa chai mara moja,
Niambie.
utakojoa mara moja. Kama umekunywa maji mara mingi, utakojoa tu mara mingi.
Safi. Wacha. Iliyoko wacha
Itakojoa mara mingi.
Eh.
sawa, ehe.
Sikiliza sasa. Sasa wewe,
Eh.
Ehe. Ehe.
wewe ni daktari kweli.
Ni mimi ya, hata huyu anaelewa, huyu anaelewa, ehe.
Sikatai. Wewe ni daktari.
Ehe.
Akuja kupima watu.
Ehe.
Sasa wewe, sio watu wanasema kunywa maji hupata afya.
Eh.
Eh.
Lakini inaendana na kipimo.
Mtu
We, tulia.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mkubwa. Nini?
Lakini huyu jamaa anataka kunishinda akili.
Nini? Mtu akukunywa maji lazima akojoe.
Ukojoe? Wacha nikwambie msanii, wacha nikwambie.
Kunyonya maji ni lazima.
Wewe Tulia, wewe ni msanii lakini unazidisha uongo, wacha nikwambie ukweli.
Sawa, sema ukweli sasa mkubwa.
Msanii, Mimi nimefikiria nikasema mtu, mimi nilikuwa najipima kabisa, nikasema wacha nikikojoa itakuwa nimekojoa mara ngapi? Nikaenda nikaamka, nimeamka cha kwanza sijanawa uso, nikaenda nikakojoa, nikarudi nikanawa uso, nikaenda nikakunywa chai, nikarudi. Nimekaa sana muda mrefu bila kukojoa baada ya kunywa chai. Imefika saa 5 hivyo nikakojoa. Saa 5 ya mchana hivyo. Sasa nikakojoa. Nikasema hiyo ni ya pili. Ya saa 6 ikafika nikakula lunch, bado sijakojoa. Nikakojoa saa 8. Nikakaa kabisa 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 mpaka jioni saa 12. Sijakojoa. Alafu nikakuja nikakunywa kahawa pale. Nikakojoa sasa saa 1. Hiyo si itakuwa ni ya nne. Nikakula nikaenda kulala. Nimekojoa ya mwisho nikaenda kulala. Mbona sasa mtu anakojoa mara 5 kwa siku? Wewe unadanganya ni 20.
Unaweza kula vizuri ndio usiende kila siku kukuambia uongo bana.
Mwambie
Na wewe unasemaje?
Kula vizuri.
Nimekula.
Sasa kama unakunywa chai mara moja naenda mimi kama mimi nakulaga, mimi naweza hata mara 5. Hata choo naweza hata mara 5.
Na wewe? Aya, choo kuna wenye wanaenda choo sana. Sana wale wengi. Na Wacha nikwambie, na hao watu wenye wanaenda choo sana mara kwa mara wanakuanga kwa nini, kwani hiyo tumbo inakuwa na nini?
Hata mara 5. Kula vizuri, kula vizuri.
Kula vizuri.
Unakula mara moja.
Na lazima ikojoe.
Unakula mara moja.
Kukunywa maji lazima ukojoe.
Ujue sasa tunaposema mtu anakojoa mara 5 kwa siku ama nyinyi mnasema mara 20, hiyo tunahesabu ni kwamba hujaenda toilet kufanya haja kubwa, sawa? Lakini ukienda haja kubwa lazima pia ukojoe. Kwa hiyo nyinyi ina maana kwamba mtasema ni 20 na hiyo baada ya kwenda toilet tena haja kubwa itakuwa umekojoa. Si itakuwa sasa mara 30.
Mara 30 sana. Uko na afya.
Ngoja nikwambie siri moja mheshimiwa. Ngoja nikwambie siri moja mheshimiwa.
Niambie.
Hii mambo ya kwenda kula madondo, chapati mbili ya madondo, unaenda choo mara moja, uacheni hiyo tabia.
Wacheni.
Tunafaa kula nini?
Mwanaume ni kujituma na kwenda kununua sufuria na kujipikia mwenyewe. Wewe unaenda kula chakula mama ntilie, unaenda choo mara moja unakuja kuniambia wewe sasa. Hiyo si afya.
Sasa usiseme hivyo kwa sababu unaumiza wale wenye wanatuangalia. Sasa wacha nikwambie. Hiyo ni kivyetu kwa sababu mimi nikitaka kula sana nitajipikia, sawa?
Sasa,
lakini saa ile sijiwezi vizuri, si bora tu niende nikakule huko.
Mwanaume kula kwa hoteli, ukifika kwa nyumba jipange.
Si ndio? Ndugu mdau, sisi tuko hapa ni waimbaji tena ni wasanii ya nyimbo zile zenye unajua, si ndio?
Wazito wazito.
Sasa tulikuwa tunapima,
wala washabiki, wala washabiki. Shabiki sisi, wala washabiki.
Hawa ni wasanii wanaimba zile nyimbo yenye mnajua.
Kama mnajua, Freddy Jackson.
yes. Yeah, mwingine hapa anaitwa Anaitwa jina la kiusanii anaitwa Mrefu kwa sababu hapa unapotuona hapa hivi yeye ni mrefu kutuliko, sawa?
Luka.
TikTok.
So fuata huyu utampata kwa TikTok kwa jina la Freddy Huyu unampata kwa FB.
Jackson.
SB.
Hivyo hivyo tu, hata TikTok utampata kwa jina la Luka.
Luka.
Mimi mnanipata vile vile tu venye mnaangalia hapo hivyo, si ndio?
Thank you.
So Tunawashukuru sana kwa
Thank you.
Tunawapenda.
kutusikiliza. Tunawapenda sana, si ndio?
Tunawapenda, thank you.
Napenda nyinyi sana.
Marafiki zetu.
Thank you.
Salimia, salimia, alafu salimia, salimia hawa.
Hapa.
Hivyo tu, hivyo tu.
Iko.